Tumezungumza na mwenyekiti hapo, mratibu hayupo, yuko London, amesafiri jana, lakini mwenyekiti ametuambia kwamba atatupa maelekezo as to wapi tunaanzia baada ya uzinduzi, kwa sababu sisi tumeleta maarifa tuliokuwa nayo, uzoefu tuliokuwa nao kwenye kushauri kama ilivyoitwa ni kamati ya ushauri ya kuzindua uanzishwaji wa academies, vituo vya michezo vya JWTZ. Kwa hiyo wao ndo watatuambia nini wanakitaka, miongozo tutapata kutoka kwa mratibu na mwenyekiti. Na mwenyekiti tumezungumza naye baada ya uzinduzi, amesema tutawasiliana naye, tutajua lini tunaanza kazi yetu. Mpaka sasa leo ni uzinduzi rasmi, kazi inaanza lini haijatangazwa.
Kwa hatua hii ambayo imepigwa na JWTZ unaizungumziaje katika upande wa michezo na faida zake?
Ni hatua ambayo kimsingi tulipaswa kuanza zamani, siku nyingi sana, ili kuondoa utata mwingi ambao tuko nao. Kwanza kuna wakati tulikuwa tumestop kabisa kuzindua vipaji, na maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kama sehemu ya uzinduzi wa vipaji mara nyingi ilikuwa ni michezo mashuleni, ambayo baadaye hapo kati ilipata mtikisiko mkubwa, ikafikia hatua michezo mashuleni ikafa. Sasa na sisi tukakosa mwelekeo. Na ukizingatia nchi hii, ukienda kwenye historia, wachezaji wengi waliotajwa au utakao wasikia walipatikana wakafanya makubwa kwenye nchi walianzia mashuleni. Sasa tulivyopoteza huo mwelekeo tukakosa, kwa sababu sisi hatukuwa na uwezo au hatuna uwezo kama vilabu vya mpira, sijui wanariadha sehemu moja moja kuanzisha vituo vya kulelea watoto. Tanzania Sports Academy TSA ilianzishwa na TFF, iliyotoa kina Mbwana Samatta, kina Himid Mao, kina Ulimwengu, lakini ilikufa baadaye kwa sababu kwanza sio jukumu la TFF kuanzisha academies, lakini baadaye kulea ni kazi kubwa. Sasa kwa jeshi kuwa ni organization ambayo inajiweza, inajimudu, ina mtaji, ina maeneo, ina resources zote. Mimi kwanza niwashukuru kupata wazo kama hilo, kwa sababu jeshini hamna kitu kimewahi kushindikana. Kwa hiyo I believe hii inakwenda kuwa funzo, inakwenda kuwa mtaji kwenye michezo yetu yote, sio football peke yake. Michezo wao wanaanzisha academies za michezo, so basketball, riadha, na riadha imegawanyika, kuna mitupo, miruko, sijui mbio and so forth. Kwa hiyo hayo mipira ya miguu na vitu vingine vingi. Tanzania ukitaka kuizungumzia, hauizungumzii tu kwamba football imebadilika au imeshuka, michezo yote. Siku moja niliwahi kumsikia Suleiman Nyambui akisema wakati wao wakiwa wanariadha Kenya walikuwa wanakuja kujifunza riadha Tanzania, lakini wapi tumeteteleka mpaka Kenya wamewahi kuwa mabingwa wa riadha wa dunia, sisi tuliokuwa walimu wao hatuna tunakoonekana. Inafika hatua tupeleke kabisa wanariadha au wana michezo, tupeleke wana michezo wachache kwenye michezo kama All African Games, Olympics, tunashindwa. Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo nafikiri jeshi ndo wanakuja kuturudisha kule tulikokuwa mwanzo. Kumbuka Juma, no sio Juma Ikangaa, Filbert Bayi alivunja rekodi ya dunia kwenye akikimbia Jumuiya ya Madola mwaka 74, sio mita 1500. Alikuwa mwanajeshi, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri jeshi wanakuja kurudisha kule tulikotoka na ni mwanzo mzuri.
Mkuu wa majeshi amezitaja Simba na Yanga kwa kuwa ndizo ambazo zinaongoza sasa hivi katika ligi ya Tanzania, na akasema timu pia za jeshi zinaweza kufanya hivyo. Unadhani wanatakiwa kwenda kuanzia wapi sasa?
Wanakoanzia ndo sehemu nzuri, kwa sababu ukianzisha academy au ukianzisha eneo la kuzindua vipaji, maana yake unapaswa kujipa muda, unapaswa kujipa muda. Hizi inaweza ikawa ndo eneo ambalo pia litatengeneza wachezaji kwa ajili ya timu za jeshi. Hapa imesemwa kwamba kuna magari matatu, lakini kuna magari mawili yatakuja. Katika haya magari mawili imetajwa timu ya Jeshi Stars ambayo ni timu ya netball, si ndio? Na timu ya Jeshi Stars imeshawahi kuwa bingwa wa nchi mara kibao tu. So, JKT Ruvu, mimi nimewahi kucheza JKT Ruvu Stars. Ilikuwa moja kati ya timu ngumu kabisa, lakini hapo kati imeyumba. Kuna Mashujaa hiyo ipo, JKT Queens ndio mabingwa wa CECAFA wa mpira wa wanawake. Kwa hiyo kama hichi kinachoenda kuanzishwa itakuwa sehemu ya kufidi hizo timu zake, wataendelea kumaintain hizo timu, lakini ni jambo linahitaji muda na uvumilivu, kwa sababu huwezi kuanzisha hivyo vituo leo, kesho kutwa ukapata wachezaji wa kucheza ligi kuu ukawashinda Simba na Yanga. Sio, na lengo lao sidhani kama ni kushindana na Simba na Yanga, lakini with time itafika hatua automatically watashindana nao kwa sababu watakuwa na resources za kutosha.
Labda jemedari, Tena kwenye Simba na Yanga hapo hapo. Tumeona leo draw ya CAF imechezeshwa. Simba ameangukia kwa Mamelodi, kwa Al Ahly, Yanga ameangukia kwa Mamelodi. Tutegemee nini wa Tanzania?
Watanzania kwanza tunapaswa kuwa kweli, tuambiane ukweli. Timu zetu zina uwezo mdogo wa kuvuka hatua hii ambayo tumeingia. Simba amecheza hii, anakwenda kucheza mara ya 4 kwenye Champions League, mara moja kwenye Confederation, na mara zote anaishia kwenye hatua hii. Amejaribu kuanza nyumbani, amejaribu kuanza ugenini, lakini anaishia kwenye hatua hii. Kinachomfanya aishie kwenye hatua hii sio kingine bali ni uwezo mdogo. Quality ya wachezaji wake hawawezi kuivusha timu hapa ilipo. Sisi tunafanya mambo mengi ya uongo uongo kwenye mpira, hatuheshimu mpira. Mpira una utaratibu wake. Hichi kinachoanzishwa na jeshi ndio utaratibu wa mpira unavyotaka. Unataka uwekezaji kuanzia chini bila kudanganya kusema huyu ana umri wa miaka midogo kumbe ana umri mkubwa. Tuwekeze seriously kwenye maeneo yote, eneo la tiba, miundombinu. Tumeona jeshi wameanzisha, wana kiwanja cha Isamuyo, nafikiri wakianzisha academy wataanzisha pia na viwanja vingine vya kulea, kwa sababu wao wachezaji utapataje ubora kama huna viwanja, si ndio? Sasa sisi hatutaki huko, umeelewa eh? Alafu tunataka tuvuke twende tukachukue, tufike nusu finali tukachukue kikombe cha Afrika. Hiyo kitu haiwezekani. Lakini kwa sababu tunazipenda timu zetu, tutaambiana maneno yote tutakayoambiana. Ukweli ni kwamba uwezo wa kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata ni mgumu. Sisi tuna uwezo mdogo. Yaani mimi sidhani kama Mamelodi wana feeling ile ile waliokuwa nayo Young Africa. Hawana hiyo feeling. Wanajua sio cheza na Young Africa tutawafunga. That's it. Lakini sisi tuna feeling kwamba tunacheza na Mamelodi ni timu ngumu, tuna kazi kubwa ya kufanya. Hata Simba pamoja na kwamba wanacheza na Ahly ambayo kiukweli uwezo wake umepungua, lakini na wenyewe pia wanajua tunacheza na timu ngumu ambayo tunaweza tukatoka. Ndio maana rais wa Young Africa alipoulizwa akasema timu yenye nafasi ya kucheza fainali na kuchukua kikombe ni Mamelodi na Ahly. Kwa nini hakutaja Yanga? Naye ni rais wa Young Africa. Kwa sababu anajua ana uwezo mdogo. Uwezo mdogo unatokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Sio sisi tuna uongo mwingi kwenye mpira, hatutaki ukweli. Sasa kama hatutaki ukweli, kufanikiwa kwetu ni kidogo. Utafanya bla bla hivi furuku, utaenda fainali mara moja, mtakaa miaka 30, utafanya fainali nyingine. Lakini consistently hatuwezi kwa sababu tuna viwango vidogo. That's it.
Na ukitazama uhalisia uliopo kwa hivi sasa kwa timu hizo zote mbili, unadhani nafasi ipo nusu fainali kwenda?
Ndio nilichokuwa najibu hapa kwamba nafasi ngumu, ngumu, lakini sisemi kwamba haipo, lakini nafasi ni ngumu. Yaani mimi ukiniuliza kuna timu ya Tanzania ambayo ina asilimia kubwa ya kwenda nusu finali, nitakwambia hakuna. Kuna asilimia ndogo sana. Zile zingine ndio zina asilimia kubwa. Mimi uniwekee, yani uniambie Ahly na Simba nani anaweza kwenda finali? Definitely nitakwambia Ahly. Yanga na Mamelodi nitakwambia Mamelodi. Na hata Yanga wenyewe wakiulizwa, ndio maana nakwambia rais wa klabu yao amesema finali atacheza Mamelodi. Sasa kama rais alisema finali atacheza Mamelodi, robo finali atacheza Mamelodi na Yanga. Sasa maana yake rais yuko upande wa Mamelodi kwamba ndio utakaopita. Si ndio?
Ndio.
Basi jibu limepatikana.
Asante sana Jemedari.
Asante sana.